Mtumishi wa Mungu ameyasema hapo hivi, lakini lengo kubwa ni kutaka mwanadamu abadilike.
Ndio. Ehe. Ndio.
Lengo kubwa ni kutaka ubadilike tabia zako.
Eh. Ndio.
Hali madamu unateka watu, hali madamu unaumiza watu, hali madamu unadhulumu, lengo kubwa ni kubadilika, kwa sababu mji huu umejaa damu.
Ndio. Ndio. Ehe. Ehe. Yes. Ndio. Ndio.
Tanzania tuliyoijua, Tanzania tuliyoizoea sio hii, sio hii.
Yes. Sio hii. Sio hii. Sio hii kabisa.
Hii ni kwa sababu ya maenezi, dhuluma, ufisadi, kila aina mabaya.
Ehe. Ndio. Ehe. Yes.
Haleluya! Sasa lengo kubwa sana kufika mara hapa hivi, na mtumishi wa Mungu aliyasema hapa hivi, lengo kubwa ni kutaka ukabadilike, ni kutaka ukaache mabaya, ni kutaka wache maenezi dhuluma, wache kuteka watu, wache kuumiza watu, wache kupigiza watu, kwa sababu furaha ya Mungu ni kuona wewe unatenda sawasawa.
Ndio. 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 Yes.
Furaha ya Mungu ni kuona wewe unamtendea mwingine jambo jema.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo ndiyo furaha ya Mungu. Lakini ndugu yangu, nikwambie kwamba hata pamoja utaumiza watu, hata pamoja utapigiza watu unavyopigiza, lakini wewe ujue jambo moja ambalo Mungu anataka kwako.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Mungu anataka ukabadilike.
Ndio.
Mungu anataka ukabadilike, uachane na mabaya. Lakini kwa maana hiyo mwanadamu anaamini kabisa yeye ili afanye ama aheshimike ni kutenda mabaya, ni kuumiza watu, ni kupigiza watu.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Ndugu yangu, acha nikwambie, naamini kwamba hata ukweli unaumiza, ukweli unaumiza, lakini vumilia, ukweli huu utakuponya.
Ndio. Ndio. Unaumiza. Ndio. Yes.
Katika ukweli huu utaponya moyo wako.
Ndio. Yes.
Katika ukweli huu utaponya familia yako.
Ndio.
Katika ukweli huu utaponya kizazi chako.
Ndio. Yes.
Hata pamoja unaumiza, lakini utakuponya, kwa sababu Mungu anataka ukabadilike.
Ndio. Ndio.
Mungu anataka ukageuke.
Ndio.
Wache kuumiza watu, wache kuonea watu, wache kupigiza watu, kwa sababu wewe sio shetani, kwa sababu wewe sio shetani, wewe sio shetani.
Wache. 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 Ndio.
Mungu mwenyewe anahuzunika ya kwamba mwanadamu umegeukaje, umegeukaje mpaka wewe umekuwa ni mtu shetani kiasi hicho, mpaka unamwaga damu isiyokuwa na hatia, mpaka unaumiza watu kiasi hicho.
Ndio. Anahuzunika. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ndugu yangu, acha nikwambie, Mungu anataka ukampende ndugu yako kama wewe unavyojipenda nafsi yako.
Yes. Kweli.
Upende jirani yako kama wewe unavyojipenda.
Ndio. Kweli.
Upende rafiki yako kama wewe unavyojipenda.
Ndio. Ndio.
Lakini ndugu zangu, leo hii mwanadamu amekuwa ni zaidi ya nyoka.
Yes. Ndio. Ndio.
Ni heri sana ukutane na simba, ni heri sana ukutane na simba kuliko kukutana na mwanadamu, kuliko kukutana na mtu mwenye cheo fulani.
Ndio. Yes. Yes.
Lakini acha nikwambie ndugu yangu, acha nikwambie ndugu yangu, cheo ulichopewa na Mungu, Mungu alitaka ukawe ni baraka kwa watu wengine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Cheo ulichopewa na Mungu, ama nafasi ulionayo, Mungu anataka kuwa ni baraka kwa watu wengine.
Ndio. Ndio. Yes.
Mungu hakutaka wewe uwe ni chanzo cha mtu mwingine kulia.
Ndio.
Mungu alitaka wewe ni mtu mwingine kufurahi, hata kama anapokuona haji afurahi, kuonekana kwako wewe ajivunie wewe kuwepo.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen, amen. Amen, amen. Amen.
Acha ndugu yangu ukapone moyo wako.
Ndio.
Najua kwamba hata kama utakuwepo katika mazingira haya na unahusika kufanya mipango hiyo, najua unaumia, unaumia, hapo akili zako zinakutuma ya kwamba wewe bado
Ndio. Ndio. Unaumia. Unaumia. Ndio. Yes. Ndio.
tutakutana mara fulani, ama ukimaliza tu tunaondoka na wewe.
Ndio. Yes. Ndio.
Acha nikujulisha mwanadamu, lengo letu sisi kufika mara hapa hivi, lengo letu kufikisha ujumbe huu ni kutaka mwanadamu ukabadilike, ni kutaka mwanadamu ugeuke, ya kwamba wewe hujawa nyoka kiasi hicho, wewe hujawa shetani kiasi hicho.
Ndio. Yes. Ndio. Ubadilike. Ugeuke. Haujawa. Ndio.
Mungu amekupa, Mungu alitaka ukatende mema.
Ndio. Ndio.
Uhai ambao Mungu amekupa, Mungu alitaka ukatende mema.
Ndio. Yes.
Mungu alitaka usiwe chanzo cha watu wengine kulia, usiwe chanzo cha watu wengine kuumia, usiwe chanzo cha watu wengine kuumia.
Ndio. Ndio. Yes.
Mungu alitaka wewe uwe ni mtu wa baraka, hata watu wanapokuona Wafurahie wewe kuwepo kwako, wafurahie wewe kuwepo kwako, lakini wewe umekuwa ni gumzo ya watu kulia.
Ndio. Ndio. Wafurahie. Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe umekuwa ni mtu wa kufanisha mipango ili watu walie sawasawa.
Ndio. Yes. Ndio.
Wewe umekuwa ni chanzo cha kufanikisha mambo ili watu walie sawasawa.
Ndio. Yes. Ndio.
Acha nikujulishe mwanadamu, wewe ndio unatenda kujua kusikujua, wewe ndio unaumiza watu kujua kusikujua, lakini mimi nakujulisha kwamba mwanadamu geuka, mwanadamu geuka, geukia Mungu wako amekuleta duniani na pumzi ambayo Mungu amekupa.
Yes. Ndio. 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 Geuka. Geuka. Yes. Ndio. Ndio.
Mungu anataka ukageuke mwanadamu, Mungu anataka ugeuke, acha kutenda mabaya, kuumiza watu, acha kuumiza watu, acha kuumiza watu.
Ukageuke. Ubadilike. Uache. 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 Acha.
Leo hii Tanzania imekuwa na vilio kila mahala, kila kunapokucha, kila saa, kila muda unasikia mtu amekatwa kichwa, unasikia mtu ameuawa, unasikia mtu ametekwa, unasikia watu wanalia kila mahala.
Ndio. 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 Yes.
Hii ni kwa sababu Tanzania imejaa na machukizo, Tanzania imejaa na machukizo.
Ndio. Imejaa chukizo. Machukizo.
Sasa mimi nakwambia kwamba mwanadamu, ya kwamba pumzi ambayo Mungu amekupa ama cheo ambacho Mungu amekupa, Mungu anataka ukabaraka kwa watu wengine.
Ndio. Yes. Ndio. Ukatende mema.
Wewe sio ni mtu unayefanikisha mambo kuuliza watu wengine, kuuliza watu wengine.
Yes. Ndio. Ndio.
Usijione wewe ni mtu wa kufurahi wewe, wakati ndugu yako analia, wakati ndugu yako akiwa analia amepoteza mtoto wake, wakati ndugu yako akiwa analia amepoteza mtoto wake.
Yes. Yes. Analia. Amepoteza. Ndio. Yes.
Ndugu yangu, haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Ndugu yangu, nakujulisha ya kwamba wewe sio ni mtu unayefanikisha mambo kuumiza watu.
Ndio. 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 Yes. Yes.
Tanzania ninaijua sio hii.
Ndio. Ndio.
Tanzania uliyozaliwa sio hii.
Yes. Sio hii.
Leo hii Tanzania, mtu akitoka hapa hivi akaingia Tandika, anasema Mungu umesaidia, anasema Mungu umesaidia.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Hii ni kwa sababu ya machukizo mbalimbali, ya machukizo mbalimbali.
Ndio. Kweli. Kweli.
Imefikia mahala watu wanauawa kama vile wanaua kuku, kama vile wanachinja kuku masokoni.
Ndio. Ndio. Kama kuku. Kama kuku.
Ndugu yangu, Mungu anasema mwanadamu, nimekuumba kwa mfano wa sura yangu.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen, amen. Amen, amen.
Mungu anasema ya kwamba nimekuumba, nimekuumba mwanadamu kwa mfano ya sura yangu.
Ndio. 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 Yes.
Kwa maana hiyo wewe asili yako ni Mungu.
Ndio. Ndio.
Kama wewe asili yako ni Mungu, ujue jambo moja, wewe ni kutenda mema, wewe ni kutenda mema, wewe ni kutenda mema, ndugu yangu, wewe ni kusimamia haki, wala sio kuumiza mtu mwingine, wala sio kwa sababu ya watu wengine kulia.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Mema. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Wewe sio ni sababu ya watu wengine kulia.
Ndio. Yes.
Wewe sio ni sababu ya kufanikisha mambo ili damu ikamwagike, ili ukamwage damu.
Ndio. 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 Ndio.
Tanzania najua sio hii, na Mungu anasema mwanadamu, nimekuumba kwa mfano ya sura yangu.
Sio hii. Ndio. Yes.
Ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza na ule mstari wa 26, maandiko anasema kwamba nimekuumba kwa mfano ya sura yangu.
Ndio. Yes. Ndio. Anasemaje? Ndio.
Huyo ni Mungu anasema kwamba amekuumba wewe mwanadamu kwa mfano ya sura yake.
Yes. Ndio. Yes.
Kwa maana hiyo Mungu anataka ukatende mema.
Ndio.
Kwa maana hiyo wewe ukawe ni mtu wa haki.
Mema. Ndio.
Kwa maana hiyo wewe ukawe ni mtu wa baraka.
Yes. Ndio. Ndio.
Hata watu wanapokuona wakuone wewe ni mtu fulani ambaye umefanikisha mambo kwenda vizuri, ambaye umefanikisha mambo katika familia, watu kufurahi, lakini wamekuwa ni gumzo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Umekuwa ni gumzo tu kulia, umekuwa ni gumzo tu kulia.
Yes. Yes.
Najua kwamba hapa hivyo hapo watu wengi kadha wa kadha tuko hapa hivi watu tofauti tofauti, tupo hapa hivi tofauti tofauti, na watekaji wapo, wauaji wapo, wanaomwaga damu za watu wapo, lakini vumilia.
Ndio. Wapo. Ndio. Ndio. Wapo. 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 Ndio.
Najua kwamba ukweli unauma, ukweli unauma, na ukweli huo ukiusikia utaweza ukakupelekea Kututeka sisi ama kutuumiza, lakini ni heri sana tukafa, lakini kweli hutu useme ya kwamba mwanadamu, wewe usiwe ni chanzo cha kuumiza mtu, usiwe ni chanzo cha kuumiza mtu, usiwe ni chanzo cha kumwaga damu, usiwe ni chanzo cha kufanikisha watu kulia vilio, usiwe ni chanzo, ndugu yangu.
Ndio. Unauma. Unauma. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Usiwe chanzo. Usiwe chanzo. Ndio. Yes. Usiwe ni chanzo. Ndio.
Najua kwamba hata nyinyi mnaosikia hapa hivi, huenda mlihusika, msihusika.
Yes. Yes. Yes.
Najua kwamba hapa hivi watu mumejaa mengi moyoni mwenu.
Ndio. Ndio.
Wapo waliopoteza ndugu zao, wapo waliopoteza watoto wao, wapo waliotekwa na watu wasiojulikana.
Ndio. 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 Yes.
Huyo mtu asiyojulikana ni mtu gani? Ni mtu gani asiyojulikana?
Yes.
Acha nikwambie mwanadamu, acha kiburi ulicho nacho, acha kiburi hicho, acha kiburi hicho, acha hicho kiburi ulicho nacho.
Ndio. Acha. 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 Acha.
Saa inakuja, saa inakuja, inakuja saa, na haya utajutia.
Ndio. Inakuja. Inakuja. Yes.
Haunayatenda ukijua mimi ni mchanja, nimemwaga damu ili nipate kitu fulani, nimemwaga damu ili nipate cheo fulani, nimemwaga damu ili nipate mali fulani, nimemwaga damu ili nipate nyumba fulani, nimemwaga damu ili nipate gari fulani.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Ndio.
Acha nikwambie mwanadamu, acha kujilisha upepo, acha kujilisha upepo.
Acha. Acha. Acha.
Sijawahi kuona mtu akafa akaondoka na gari, akaondoka na nyumba, akaondoka na mali alizozitafuta, akaondoka na magorofa.
Ndio. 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 Ndio.
Ni kweli umeahidiwa, ukiweza kumwaga watu, ukiweza kumwaga damu ya watu, utapewa nyumba, utapewa cheo fulani, utapewa kitu fulani, utapewa vitu kadha wa kadha.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. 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 Ndio.
Lakini acha nikwambie, hizo mali unazozitafuta kwa mali, utaondoka duniani hapa hivi, utakufa, utaondoka na chochote.
Yes. Ndio. Ndio.
Sisi hapa hivi tupo kitambo kidogo, sisi hapa tupo duniani kwa muda mfupi sana, kwa muda mchache sana, mchache sana mwanadamu, mchache sana.
Yes. Ndio. Ndio. Chache. Yes. Kweli.
Haleluya, mchache sana ndugu yangu.
Amen. Ndio.
Mtumishi wa Bwana, naomba hapo hivi unisomee katika kitabu cha Luka ile sura ya 12 na mstari wa kuanzia 15. Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Sasa ndugu yangu, najulisha kwamba kutafuta mali kwa damu, wewe sio kwanza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Walikuwepo waliotafuta mali kwa damu, walikuwepo waliopata vitu kadha wa kadha kwa mali, walikuwepo waliofanikisha ili wazipate mali nyingi.
Ndio. Ndio.
Lakini utaona kwamba Mungu anasema kwamba inakusaidia nini mwanadamu kupata ulimwengu wote huu ukiwa umepoteza nafsi yako? Nisome kitabu cha Luka hicho, kuna mesa Luka 12 ule mstari wa 15.
Ndio. Lakini Luka ngapi? Ndio. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Walikuwepo watu waliotafuta mali na kweli walizipata, lakini mwisho wa siku,
Ndio. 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 Nasema.
soma baba.
Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyonavyo vitu vyake.
Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo.
Akawaambia
Akawaambia,
mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana.
nao ndio shamba la mtu mmoja tajiri, nao
Akaanza kuwaza moyoni mwake
akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje?
akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuwaweka akiba mavuno yangu.
Maana sina pa kuyaweka mavuno yangu.
Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu,
Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu,
nijenge nyingine kubwa zaidi,
nijenge zingine kubwa zaidi.
namo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu.
Ndio naam.
Kisha nitajiambia, he nafsi yangu,
Kisha nikajiambia, ewe nafsi yangu, kama wewe, simama hapo hivi, simama hapo hivi, simama hapo hivi.
una vitu Ndio. Ndio.
Kisha nitaiambia, ewe nafsi yangu, sasa najua kwamba hata wewe hapo ulipo unafanikisha mambo ili watu walie, ili wewe ufurahi, ili upate cheo fulani, ili upate nyumba na magari, ili upate fedha nyingi.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu najiambia kwamba ewe nafsi yangu, sasa ndio kusoma hapo hivi, endelea kusoma.
Ndio. Kisha nitajiambia nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi,
Ndio una vitu vyema ulivyojiwekea akiba Kwa miaka mingi.
Pumzika basi,
Pumzika basi, ule, unywe, Ufurahi.
ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe.
Akamwambia mpumbavu wewe, simama hapo hivi. Mungu akamwambia mpumbavu wewe, Kama wewe unavyofanikisha mambo, Kuwa ni sehemu ya watu kulia, Kuwa ni sehemu ya watu kuwa na vilio, Watu wakiwa nalia wewe unafurahi, Ili usipate mali.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa Mungu anamwambia wewe mpumbavu, wewe ni mpumbavu, Unayefanikisha mambo, Ili watu wakiwepo nalia, Ila wewe furahi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hebu kusoma hapo hivi tuone Mungu alimwambia nini.
Ndio. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe,
Mungu akamwambia mpumbavu wewe, usiku huu wa leo
usiku huu wa leo, wanataka roho yako,
wanataka roho yako,
na vitu
na vitu ulivyojiwekea tayari Vitakuwa vya nani?
vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba,
Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye katika nafsi yake akiba,
asijitajirishe kwa Mungu.
Asijitajirishe kwa Mungu.
Akawaambia wanafunzi wake, Ndio.
Acha hapo hivi baba. Nataka niwajulishe wanadamu, Najua kwamba tawapo ulipo.
Ndio.